Kuwaarifu au kuwatangazia rasmi mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi baina ya mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club pamoja na Al Ahly ya Misri au Nadi Al Ahly au National Ahly kutoka kule Cairo nchini Misri. Mechi itapigwa siku ya Jumanne saa 10 alasiri au 10 kamili jioni ya tarehe 23 ya mwezi huu wa pili mwaka huu wa 2021. Ni mechi kubwa sana sana kwa Simba, kwa Tanzania na kwa Afrika Mashariki. Nikiangalia mechi zilizochezwa karibuni katika dimba la Mkapa, nadhani hii ndiyo mechi kubwa zaidi iliyochezwa tokea muongo huu uanze kwa level ya club, hata ukichanganya kwenye level za timu za taifa. Mabingwa wa Afrika ambao wametoka kushiriki mashindano ya ubingwa wa dunia wamefanikiwa kushika nafasi ya tatu, wapo jijini Dar es Salaam siku ya Jumanne kuwakabili mabingwa mara nyingi zaidi wa Afrika Mashariki na ya Kati. Mabingwa mara nyingi zaidi wa Afrika Simba, Nadi Al Ahly, narudia, mabingwa mara nyingi zaidi wa Afrika National Ahly na mabingwa mara nyingi zaidi wa Afrika Mashariki na ya Kati Simba Sports Club. Rekodi hizo zinaufanya mchezo wa Jumanne utakuwa ni wa kipekee ukizingatia zote ni mabingwa katika nchi zao. Mara ya mwisho tulikutana hapa Dar es Salaam mwaka 2019, tukawafunga goli 1-0 kwenye mechi tuliyosema yes we can, na kweli tukaweza. Naikumbuka press ile tulifanyia pale klabuni Msimbazi kabla ile mechi, na tushatoka kufungwa 5 na Vita, tushatoka kufungwa 5 na Al Ahly. Baadhi ya waandishi walicheka kweli. Lakini tukaingia pale Jumanne kama tutakaocheza kesho kutwa, tukaenda tukapata ushindi mzuri wa nyumbani ambao tusogeza karibu ya kuingia robo finali ambao tulifanikiwa kuifikia. Narudia, ni mechi kubwa sana. Al Ahly mara zote tulizocheza nazo katika ardhi ya Tanzania tumewafunga. Tuliwafunga mwaka 1985 wakiwa mabingwa wa kombe la washindi, kwa maana mabingwa waliokuwa wakitetea taji lao pale CCM Kirumba tuliwafunga 2-1, goli lao akifunga Mohamed Al-Khatib Bibo ambaye sasa hivi ndio rais wa klabu ya Al Ahly, na magoli ya Simba akifungwa na Zamoyoni Mogela Golden Boy pamoja na Mtemi Ramadhani. Mwaka juzi Medi Kagere akawafunga tena. Tunao uwezo wa kuwafunga tena. Tunao uwezo wa kushinda mchezo huo. Dhamira hiyo ipo kwa kila mwana Simba, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, wanachama na washabiki wetu wote. Leo na jana tulikuwa na mchezo kule Musoma, na leo tumesafiri pamoja na wachezaji kurudi. Unaongea nao mmoja mmoja, Nikawa nawatania nikamwambia, jamani, leo kocha amewapa off ili mrudi jioni au kesho kwa ajili ya mechi na Ahly. Ambia hatutaki off, tuna mechi kubwa. Wachezaji wetu mnawajua ni wanaposema hatutaki off ya kwenda majumbani, tuna mechi kubwa. Kwa hiyo tunataka tuje tucheze mechi kubwa, tuwape furaha na ushindi wana Simba na Watanzania. Ahly sio timu nyepesi. Tunaposema tunao uwezo wa kuwafunga, tunatambua ukubwa wa klabu yao in terms of trophies, ubora wa kikosi na hata historia. Tunakiri wazi wazi sisi sio level yao, lakini Simba hupenda mechi kubwa kubwa kama hizi, na tumeshafanya hivyo mara kadhaa. Timu za Misri ambazo zishacheza hapa zimefungwa hapa. Tulianza na Mehala Al-Kubra mwaka 74 kwenye mchezo wa semi-final klabu bingwa Afrika, goli la Sada Ali marehemu. Tukawafunga Ahly kama nilivyowatajia mwaka 85 hapa Kirumba. Tukawafunga Heras Al-Hudud, tukawafunga Nadi Zamalek, tukawafunga Arab Contractors, tumewafunga Ismailia, tumewafunga Ahly na tunarudiana na Ahly na tutakwenda kuwafunga Ahly tarehe 23. Hatuna compromise na ushindi inapokuja kwenye Champions League katika level kama hizi. Mentally tumejiandaa na tunakwenda kwenye mchezo huu, hakuna choice, hakuna hadithi nyingine isipokuwa ni kupata ushindi ambao utatuwezesha sasa kuikaribia target yetu. Target yetu wote mnajua ya chini ni semi-finals za Champions League. Narudia, it's too hard, lakini no way, lazima tukashinde kwa nguvu kubwa ya jasho, kwa mapambano makubwa, lakini lazima tukashinde mchezo huu kwa maandalizi yetu na mipango yetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Last game tulisema war in Dar, tuliita war in Dar, vita ndani ya Dar es Salaam, vita ya dakika 90 ya jasho na damu ya ndani ya dakika 90, tukafanikiwa. This time around tunasema total war, vita kamili. Ile ilikuwa vita ndani ya Dar es Salaam, hii vita kamili, total war, point of no return, hakuna kurudi nyuma. Ushakutana naye, hakuna kugeuka. Hali kubwa, lakini ni total war na point of no return. Lazima tuwakabili, lazima tushinde. Kwa hiyo tutakuwa na slogan ya total war, point of no return. Ni vita kamili ya dakika 90, vita completely war, isiyokuwa na risasi wala mabomu, ndani na nje ya uwanja. Lazima tupate points 3 Jumanne. Ndio maana tunasema point of no return, ili tufikie target yetu. Yaani hatuna kugeuka nyuma, lazima tushinde tu, lazima tushinde tu. Wao ni wakubwa, wao ni mabingwa wa Afrika, lakini sisi tuna target ya kufika walipo na kuwazidi, na tutafanya hivyo kwa sababu malengo yetu sisi ni makubwa.
Malengo yetu ni makubwa na nataka kusaidia sio mpira tu wa Tanzania, lakini na region nzima hii ya East Africa. Sasa tuanze kuheshimika clubs za East Africa, tukiwa kama mwakilishi pekee wa East Africa kwenye group stage ya Champions League. Hatuwakilishi tu nchi yetu, tunawakilisha hii zone nzima, region nzima hii. Kwa hiyo tunacheza kwa niaba ya zaidi ya watu milioni 200 au 150 kama namba zangu sizifahamu vizuri, population ya zone nzima ya East Africa. Hawa mwakilishi wao wa raia wote hawa ni mmoja tu kwenye Champions League, Simba Sports Club. Kwa wachezaji wanaenda kucheza kwa niaba ya klabu yao, kwa niaba ya nchi yao, kwa niaba ya region nzima ya East Africa. Tunaenda kutetea bendera ya Simba, bendera ya Tanzania na bendera ya Afrika Mashariki. Kwao wao wananchi wa Tanzania na watu wa hizo nchi nyingine na washabiki wa Simba ni dua na sala. Ni total war, point of no return. Ukikutana na Simba au chui porini ana kwa ana, ukigeuka kakuua. Ukigeuka kakuua. Pale lazima upambane tu, ndio hiyo point of no return. No, hakuna kugeuka. Unakaa namna hii. Mnapambana, unashinda. Nampiga kwa mfano chui, ukimpiga ngumi ya kichwa sawa sawa anakwenda chini. Kichwa chake unasema kama yai, kigonga damu yule. Lakini je, unao ujasiri wa kupambana ana kwa ana? Sasa Simba tunao ujasiri, ndio maana tunasema point of no return. Kuna kugeuka nyuma. Total war. Sio war in da, hii ni total war kamili. Dada Deki, heshima tutawapa na tunajua ukubwa wao, lakini Simba tuna malengo yetu. Wao walifika hapa, wao ndio mabingwa mara nyingi zaidi kama wanavyosema Afrika. Na lazima tupambane tu.